Poa mdogo wangu bwana, sasa hivi unakaa unajisomea.
Ni kweli.
Vipi? Za muda.
Poa.
Uko poa? Unasoma soma.
Nasoma soma.
Mungu akujalie mwaya.
Si tumekaribia kufanya mitihani.
Na ndio sasa kwenye kufanya mitihani hapo, unanisikiliza, nisikilize kwanza, uwe makini. Umesikia? Mdogo wangu nakupenda sana. Natamani usome na ufike mbali.
Sawa dada, nimewaelewa. Mbona mi sasa hivi nasoma?
Si unajua sisi tumesoma kwa shida, mama alikuwa anaumwa umwa, mama ametuacha. Jitahidi mdogo wangu, sete.
Sawa.
Nakuamini.
Mm.
Kwa makini.
Mm.
Nakupenda sana. Ah, nipo huku ndani.
Nawapenda. Haya. Nakupenda. Usome. Kwenda. Hello. Hey, baby. Poa, nimekumisi. Wewe unanizungua bwana, kila siku unasema hivyo hivyo, afu unaniyeyusha, mi hata sikuelewi. Kweli? Ni sehemu gani? Wapi? M8? Sawa, nakuja. Wamepita sasa hapa dada zangu. Sio wamekuta ninasoma. Ngoja waanze kusema, oh, mdogo wetu siku hizi unasoma sana, oh, tunakupenda, si imekukuaje? Wangejua. Mtihani gani? Kuna kufaulu pale. Mwenzi unakuwaza kila unachokifanya na kuwaza. Hivyo unafikiri hapo kuna kufaulu? Ah, nishachanganyikiwa mimi. Umenikaa mpaka ukanikaa tena. Eh. Ah bana, mimi nataka kuja. Si umesema M8? Nakuja baby. Sawa baby, nakuja. Bye.
Vipi? Karibu tukae. Nini? Unamshangaa muuza maziwa wewe? Au bwana wako ni? Eh? So mzee, huyu mzee nimemkuta hapo. Kwani nani? Njoo tukae bana. Bwana wako?
Wewe, baba yule.
Kuna beki nakupenda na
Baba.
nini?
Wewe. Halo wewe. Na nasema hivi, huyo asije nyumba, mwambie Anita asije nyumba na wewe. Na kuroga wewe. Lazima nikuroge wewe. Pumbavu sana wewe. Na nimeacha na simu. Hii zawadi yangu watajileta wenyewe. Hii zawadi yangu nimejipa mahali mapema mapema na kamuvinyo kidogo. Na nasema Anita utakapokuja nyumbani. He. Tanitambua. Nani he? Unakarani kadogo hapo nishapata kikichanganyiwa hapo. Leta niendelee hapa. Ndio faida ya kuzaa, lakini roho inauma. Watu wanachukua chombo mbele yako. Unasomesha mtoto kwa magharama mengi, watu wanakuja wanakata kiwi tu. Najikatia kiwi wanajiondokea. Oh, mtoto wangu haulewi, haulewi. Kumbe watu wameshakata kiwi kila kona. Kila ukimuona, huyo tayari, huyo tayari. Na maana mwanangu, mbona anabadilika? Mara rangi kama kinyonga kinyonga hivi. Maana kuna sana anakuja kama karangi kamungao kama chatu. Lakini kuna wakati unamuona kama anakuwa black and white. Kumbe ndio wanakataga kiwi hivi. Alafu jamaa hawa watoto wa sasa hivi hata kosa atembee na rura. Akipata jamaa ile jamaa inaonekana kabisa sio jitu listaarabu lile. Tembea na rura, pima kwanza bana, kiwango hichi nakiweza. Ah, hichi kidogo ni tofauti. Hichi labda kwenye mikanda hii ya nani huko nani hii, lakini hichi ndakiweza. Hichi na he nani wanasema nusu nani nyanya chungu si nani hii tango si nani bamia sijui. Angalia, pima na rura. Wana mwanafunzi form 6 yote unashindwa kujua nitembee na rura nisitembee na rura. Ah, ni jamaa lile linaonekana lile bila na lile limeonekana kama lina mafuta mfukoni lile.
Kama nilivyoona kama mafuta hivi yale. Ah, mwanangu huyu mwanangu jamani. Ah. Hey. Yaani yule jamaa kama ningemtia mkononi mwangu, yani kap, yani kap. Hehe. Kama Zanzibar namrudishia kutokana na kona mwanangu kama
Mbona nipigia kelele bana?
eh?
Mbona nipigia kelele?
Watu tuna stress ndugu yangu. We mtoto wako anachukuliwa na jamaa hatari na rangi ya maana.
Oya. Kelele nyingi sana. Nimelala hapa, shida ni nini?
Na wewe naye hapa ni baa ni kina nini guest house. Hii ni guest house au ni bai? Mbona unazungumza vitu kipo wewe tori.
Wewe sasa unasemaje?
Wewe.
Eh?
Yaani kwa taarifa yako wala usiniguse. Mimi na radi nne. Nikupe wasifu wangu. Ninafuga radi nne.
Oya, na hili tumbo lako hili.
Aro. Aro.
Asi.
Aro. Kama unataka soda kunywa. Sio lete nani mboyoyo hapa ndugu yangu.
Kwani nashinda kuinywa hii?
Sasa ndio ilikuwa lengo lako kunywa tu brother. Na hiyo ilikuwa ni sumu imekuja kujiua hapa. Sasa umeisha. Kwa nimekuja kujiua sasa mnavamia vamia vitu tu vya watu. Endelea kunywa. Yaani hapo umeshaondoka.
Hmm?
Hapo umeshaondoka ndugu yangu.
Wewe unakuja kupigia watu kelele humu?
Si ndio nakwambia hapo umeondoka, ni sumu hiyo. Kuja kujiua ba. Sasa wewe
Alafu nyinuka sasa. Inuka sasa.
Eh bana, wewe nenda.
Inuka basi.
Nenda kafie mbele. Tayari.
Inuka basi. Yaani unipigie kelele?
Hiyo ni sumu. Sasa wewe endelea tu. Nenda tukafie nyumbani.
Ni sumu.
Parapanda Italian, parapanda. Na warevi hawatamuona Zumaridi. Na wanywa sumu ni mbinguni. Na Paulo hatawajua mashemeji wakijenga. Unakuta mtu amekaa kana kinywaji. Ni somo hili nimekuja kujiulia ba na mawazo na ujumbe huu hapa nimeshauandika. Sasa wewe. Haya, tangulia ndugu yangu. Kikutana Zumaridi huko amekuja kuwatembelea, mwambie nipo.
Hauna kwani anti sumu hauna anti sumu.
Ah, nenda tu ndugu yangu. Kwa heri. Nako kasuti kwa kuzikiwa umependeza.
Ngoja tu nikamalizie bana.
Mareza ndugu yangu, lakini ndo hivyo. Safari moja huanzisha nyingine. Mbinguni. Ewane. Na mbinguni kuna vimalaika vinapiga ndugu yangu kwa tabia yako. Unakuja kukaa ba hunywe, umekalia kukopa kopa tu. Mtu amekaa sura kama anakata roho. Nimempiga mkwara hivi huko sijui ana hali gani. Ah, kwa kweli japo na mimi na uchungu wa mwanangu kukatwa kewe. Namna namna. Sasa huyu mtoto cha kumfanya nikifika kwanza pale nyumbani ana smartphone, chukua, uza, pata elfu ngapi? 150,000. Nampelekea ile mchepuko wangu wa pale ka 50 hivi. Nabaki na karaki paka kuvungia vungia. Alafu atanitambua ni nani. We nani?